Wako Baba, unapotenda yaliyo ya ajabu katikati mwetu Yesu, hakuna Mungu mwingine zaidi ya wewe Ebeneza. Na kutukuza Mungu wangu Baba, sijaona Mungu mwingine kama wewe Shama. Unapo mfalme wa Bwana imani zetu Yesu, ukitenda yaliyo ya ajabu Baba, jidhihirishe ndani ya imani zetu Yesu, ukiguza maisha yetu Ebeneza. Tuko mahali hapa ni kwa ajili yako Baba, usinyamaze Mungu wangu, ukaacha hata mmoja mfalme Bwana kuachiliwa mfalme katika mkono wa uharibifu Yesu, bila wote Yesu wakolewa na damu yako Ebeneza, nyunyuzie damu yako sasa, ni kwa Roho wako Ebeneza, twakutegemea wewe kwa kila jambo. Uli ni nguvu zetu ni wewe, kimbilio la ajabu kwetu ni wewe Yesu, uliye msaada wa karibu ni wewe Baba yangu, sikae mbali na imani zetu Yesu, twakutegemea Ebeneza mwenye nguvu. Hatujaona Mungu kama wewe, hatujaona mfalme mwingine zaidi ya wewe Ebeneza, kwani kimbilio letu, nguvu zetu ni wewe Ebeneza. Kuanzia sasa mfalme wetu, tunapojivika neema yako na nguvu zako za ajabu Yesu, tembea nasi mfalme wa amani, usiachilie hata Baba familia zetu kuteseka, usiachilie hata Baba neema yako kwa kutupungukia, usiachilie hata Baba wokovu wako kutupungukia. Ebeneza, tembea nasi ewe Bwana Yesu mwenye uwezo, sijaona wa kulinganishwa na wewe, hakuna mwingine kama wewe Baba yangu Yesu. Umetamalaki, umetanda kote Shama, jidhihirishe ni kwa ajili ya nguvu zako, ukijikweza kwa nguvu zako Yesu, unapotuokoa Yesu Baba yangu kutoka kwenye mauti ya mwovu shetani, kila nia zote na kila mipango yote iliyopangwa kinyume chetu Baba, kwa Yesu unatuondoa mfalme wa majeshi, hata mahali popote ambapo majina yetu yalipelekwa kwenye uharibifu Baba yangu, Ebeneza tuondoe kule Yesu, ni kwa nguvu zako Shama. Sijaona Mungu mwingine kama wewe Yesu, unatamalaki mfalme kutenda yaliyo ya ajabu. Ebeneza, jidhihirishe mfalme katikati ya maisha ya wana wako Yesu, usiachilie hata mmoja Baba yangu akateswa na dunia hii Ebeneza. Mfalme yukuze Bwana katikati ya unyonge wa wana wako Yesu, kila mapungufu yote yanayokomana na maisha yetu Yesu, kila uadui wote mfalme, kila zote kinyume chetu Ebeneza, na kuazimisha ukaziondoe zote Baba, jidhihirishe kwa nguvu zako, ukitenda yaliyo ya ajabu Baba, ukiponya mioyo yetu na imani zetu Ebeneza, ukituokoa mfalme wetu, hatujaona mwingine Yesu zaidi ya wewe Ebeneza. Jidhihirishe mfalme wa amani, ukitenda na kubadilisha hata maisha yetu Baba, jidhihirishe mfalme wetu ni kwa nguvu zako Yesu, ukitenda Baba mapenzi yako Yesu katikati mwa wana wako mfalme, ukifariji wale wote ambao mioyo yao Yesu imevunjwa vunjwa, imevunjika ni kwa maneno waliosikia kufedhehesha. Ebeneza, uko wapi Yesu? Kwa wale wote wanaolia machozi mfalme, ndani ya vifua vyao vimeloa machozi Baba, macho yao Yesu wangu yamekuwa ni mazito ni kwa ajili ya machozi Baba, wanaolia usiku na mchana, wamekosa msaada. Ebeneza, uko mahali hapo ni kwa ajili yao wote mfalme. Ebeneza, jidhihirishe katikati ya unyonge wao Yesu, jidhihirishe ndani ya machozi yao Baba, jidhihirishe ndani ya machungu yao Ebeneza, nakuomba usiachilie Baba hata taifa letu Yesu ikaenda kunyong'onyea. Ebeneza, mama mwenyewe ukajitetee Yesu taifa lako Baba yangu, ukalipiganie Yesu kila uharibifu wote uwezao inuliwa Yesu, na mipango ya wanaotamaa, mipango ya kuzimu, mipango ya watawala wa anga, wanaotawala wanadamu, wanaotawala manchi na kuziongoza ni kwa akili zao. Lakini Bwana Yesu, nachojua ni kwamba hawakuzidi wewe Baba. Jidhihirishe kana nguvu zako, jidhihirishe Yesu ni kwa nguvu zako ile za ajabu, ni nguvu zako za kipekee, ni nguvu zako za kung'oa Yesu ila falme zote za kututesa, ila falme zote za kutuangamiza, ila falme zote za kutesa Injili, falme zote Yesu za kupinga kanisa, zipo kamati Yesu zimefanyika Baba ndani ya mataifa. Ebeneza Yesu, wamekusanyikana ni kwa ajili Yesu ya kupinga Injili, ni kwa ajili Yesu ya kupinga kazi yako, ni kwa ajili Yesu ya kupiga Kristo vita. Lakini Baba Yesu, Wewe tuwezaye kutupa nguvu Baba, niko mahali hapa Yesu, ni kwa ajili ya wengi Ebeneza wetu, ila wako wa anga. Maandiko yaniambia kwamba vita vyetu Baba si vya damu na nyama, bali twapigana Baba na wakuu wa anga ile ya gizani. Ebeneza Baba, tutie nguvu Mfalme katikati ya vita hivi, tukapite Yesu katikati ya vita hivi, tukashinde Baba. Maandiko yananiambia kwamba Baba tumeshinda na tumefanyika Baba kuwasaidia washindi. Ebeneza twashinda kila vita vyote, mitego yote na kila nia zote Ebeneza ambazo Mfalme twaweza tukafungiwa, ni kwa ajili ya kusukumwa, ni kwa ajili ya kuingiziwa katikati Baba wa programu ambazo zaweza haribu kazi yako Ebeneza. Leo hii Mfalme wa amani, twahitaji wewe Baba, ni kwa Roho wako utufundishe Yesu. Twahitaji Baba yetu, ni kwa Roho wako utuelekeze Baba. Tumefuata hata elimu za wanadamu, tumefuata Baba yangu elimu za uharibifu, tumefuata Yesu elimu za watu, tukasahau kufuata elimu ya Roho Mtakatifu Baba uliyesema kwamba atatufundisha sisi yale ambayo Baba hata wanadamu hawezi hata kutufundisha. Tumefuata Baba mila za watu, tumefuata Baba mienendo ya wengine, tumepata Baba hata ile ambayo watu walioianzisha, tukasahau Baba kufuata ya rohoni. Ebeneza, sasa tunahitaji elimu ile ya rohoni ituangazie, elimu ambayo haiwezi Baba kulinganishwa na elimu yoyote, elimu ambayo yatufundisha Baba yaliyo mausia yako, elimu ambayo yatufundisha yaliyo mapenzi yako, elimu ambayo yaweza kutufundisha kila ambacho hakukuwa kijua. Ebeneza Baba, usinyamaze Mfalme, sema na moyo wangu, sema na mioyo yetu. Wapendwa wako Yesu, wengi wamepotoshwa ni kwa ajili ya imani ambazo wengine Baba walizinua, ni kwa ajili Baba ya manufaa yao. Ebeneza Baba, wakaanzisha imani ambazo zimeangusha wengi, imani ambazo zimekuwa mizigo ni kwa maisha ya wengi. Lakini Baba yetu ukatuambia kwamba tuje kwako Yesu, sisi sote ambao tumelemewa Baba na mizigo ambayo ya mfalme imetuwezea tulemea, ukapata kutupumzisha. Ebeneza, twajongea katikati ya miguu zako Ebeneza, twajongea mbele ya uvuli wako Yesu, tunajongea mbele yako Baba yangu, tuondolee Yesu kila mizigo yote tuliyobebeshwa katika imani ambazo Baba yangu zilikuwa za watu waliowekwa nafiki, imani ambazo zimetutesa Yesu, imani ambazo zimefanyika mizigo, imani ambazo zimetukandamiza. Lakini Bwana Yesu, maandiko yanatuambia mfalme, amani ambayo kutoka kwako Mfalme inadhihirishwa kwa ni Roho. Ebeneza ukatuambia kwamba tujaribu kila imani kabla hatujaiamini. Ebeneza wetu, tuko mahali hapa Yesu, ni kwa Roho wako tunategemea Baba kufundishana wewe, aliyekuwa mwalimu, aliye mwalimu mwema, anifundishe Yesu hata masaa haya. Ninatamani Baba nikatembee ndani ya uvuli wako, ninatamani nikatembee ndani ya elimu yako isiyo Baba yangu changanyikana na elimu ya wanadamu, isiyo Baba yangu changanyikana na imani za wanafiki, isiyo Baba yangu changanyikana na wakuu wa anga, isiyo Baba yangu changanyikana na wale watawala wanaojidai kwa elimu zao, wanaojidai kwa unafiki wao. Ebeneza Baba, ninatamani Yesu unifundishe wewe, mwanadamu yeyote asijirishe kunifundisha Baba yale ambayo ni ya rohoni. Ebeneza wangu, nifundishe Baba, ni kwa Roho wako yaliyosema Bwana uliyoyatenda Yesu ni kweli na amina. Ukasema kwamba utamimina Roho wako Mfalme ndani yangu Yesu, naye atanifundisha yale yote ambayo ushawayafundisha, yale ambayo sikuwahi kuyaelewa. Ninachoniomba Baba ni kwamba ni Roho wako ashuke sasa kunifundisha, ni Roho wako Yesu anielekeze, ni Roho wako Yesu elekeze kanisa, ni Roho wako Baba elekeze wana wako, hata mmoja Yesu asilie Baba yangu, hata mmoja Mfalme asilie nyuma. Ebeneza, jidhihirishe ni kwa Roho wako unapotenda Yesu na kuwainua, unapotenda Yesu na kuwabariki, unapotenda Yesu na kuwaelimisha elimu ambayo Yesu we mwenyewe Mfalme Unairuhusu Yesu ishi katikati mwao kuwaelekeza Ebeneza wote ambao walipo Yesu, nawaombea hata masaa haya, imani zote Mfalme zilizodhoofika Yesu, ninaomba neema yako Yesu iziinue tena, na mkono wako Baba uwafikie wote waliodhoofika Yesu katika imani Yesu, wanaopitia Baba haya changamoto Mfalme za kimaisha haya zinazofanya Baba yangu imani zao kudhoofika, kuanzia sasa Baba waguse tena, ninawaombea Yesu, ni kwa neema yako ikiwatawala, ni neema yako ikifufuka Baba hata ndani mwao Yesu, na kufufua Bwana wangu ile kazi ambayo uliweka ndani mwao Baba, fufua kila kazi yoyote uliweka ndani mwao Bwana Yesu, fufua kila mipango yote uliotangulia ndani mwao Yesu, kabla hawajatengenezwa, kabla hawajaumba Baba, kabla hawajakuja dunia hii, ulijua maisha yao, unajua maisha yetu hata kabla Baba yangu hatujayatambua wenyewe Baba, unajua Baba kila jambo lolote, hakuna jambo ambalo hauwezi Baba kulitenda, hakuna jambo ambalo haulijui wewe, hakuna siri ambayo hauijui Baba yangu. Wajua madhaifu yetu, wajua tunakoweza, wajua tusikoweza. Ebeneza tusaidie tuwezako Mfalme, tutie nguvu Baba, tusikoweza Baba tusaidie Bwana, achilia neema yako kutuongoza Yesu, ukitutawala Ebeneza, ukidhihirisha Mfalme ni kwa ajili ya nguvu zako, ukitenda ya ajabu Ebeneza, jidhihirishe ndani mwetu Mfalme wetu, usipunguke Baba ni ndani mwana wako, usipunguke Baba ndani ya watumishi wako, usipunguke Baba ndani mwangu Jehova, ongezeke Ebeneza, ongezeka kwa roho wako, ongezeka kwa maombi, ongezeka kwa mafundisho, ongezeka Baba yangu, usipunguke shama, ni rehemu Baba yangu mahali popote ambapo naweza kukosea Yesu, niombe msamaha Baba unapoja ndani mwangu ukanisamehe dhambi na kila maasi yote niweza kuyatenda Baba kwa kujua Bwana, hata kwa kujua Yesu yote Mfalme natubu, ukanisamehe Baba yangu, uongezeke Baba na kukaribisha zaidi, ukae nami Yesu. Unaposema Bwana, tazama unabisha mlango, yeyote asikiaye Baba anapofungua Mfalme, na kae na wewe Yesu, nimeufungua wangu Baba. E Bwana Yesu, mingia kaa nami siku zote Baba, ongezeka Yesu, ongezeka, Roho wako ongezeke, usipunguke ndani mwangu Yesu, ongezeka Mfalme, ni kwa kazi wako, ongezeka Baba, ni kwa nguvu zako, ongezeka Baba, ni kwa ishara zako, ongezeka Baba, ni kwa miujiza, ongezeka Shama, usipunguke Baba, na kutazamia Roho unapotenda ya ajabu ndani ya mikono yangu, unapotenda ya ajabu kupitia sauti yangu, ukitenda ya ajabu kupitia mfalme wangu, mwili huu Yesu wangu, tenda mfalme wa majeshi. Ebeneza ni wewe, unayenimulikia ni wewe, ulio nuru yangu Baba, mwangaza wetu Baba, wokovu wangu Yesu, ngao yangu ni wewe. Ebeneza nitangulie katika safari Yesu, uchukue ushukani Baba, ukayaendeshe mfalme hata maisha yangu Baba, ukinitangulia Yesu, nami nikakufuata Baba, natamani kufika yule ambapo Baba yangu ulikusudia yawe niyo mapenzi yako, natamani kufika mahali pale ambapo Bwana Yesu ulipanga nipafike. Ebeneza nitangulie, Mungu wangu nitangulie, nitengeneze njia Ebeneza, sasa niongoze Mungu wangu, ukinipa neema Yesu kunifunulia siri zako ambazo mwanadamu Baba hawezi kunifunulia siri zako ambapo yeyote Baba hawezi kunionyesha. Ebeneza ni asante ni kwa ajili ya upendo wako hata juu ya maisha yangu. Ebeneza ukitembea nami Baba, kunipa siri ambazo hata sikuwahi zielewa, hata sikuwahi zijua. Ebeneza zidishe Bwana upendo wako Mfalme, waniambie kwamba Baba utazifichua siri zako kwa wale wote wapendao. Ebeneza nashukuru ni kwa ile upendo wako, asante Mungu wangu, ni kwa ile roho wako, kila vizuizi vyote Ebeneza wangu, kuna maroho ambazo zaweza inuka kinyume chetu, maroho za kuchunguza hata imani zetu. Ebeneza ni wewe uwezaye kuziondoa kila vikwazo vyote, mitego yote Baba, kila roho zote zaweza inuka Bwana hata kinyume chetu Mfalme, ni wewe uwezaye Baba kutuokolea Yesu. Simama mwenyewe Baba katikati mwetu, ututetee Baba, simama Mfalme wa majeshi. Tunapokosa hata usemi, tunapokosa jambo la kusema, Ebeneza tutie moyo, Ebeneza tutie maneno hata kwenye vinywa vyetu, tutie nguvu Yesu kusimama Baba, hata mbele Mfalme ya masinagogi ambayo yaweza kutuhukumu, hata mbele ya watu waweza kutuhukumu. Ebeneza ni wewe mwenye hukumu za haki, Ebeneza ni wewe unayetuhukumu kwa haki, Ebeneza ni wewe ujuaye madhaifu yetu, Ebeneza ni wewe ujuaye siri zetu, Ebeneza ni wewe utuongoze Za Yesu. Simama mwenyewe Baba, tutazame Mfalme jinsi ambavyo Mfalme tumekutarajia. Tutazame Yesu jinsi ambavyo tunakuhitaji. Tutazame Baba jinsi ambavyo twakutarajia. Baba yangu, usipungue hata ndani mwetu Baba, usipunguze Baba mkono wako Mfalme uliye Bwana mrefu Baba, achilia Mfalme kutunyoshea, kutubariki Mfalme, kutuinua Bwana yetu. Asante Mungu wetu ni kwa ajili ya wokovu ambao unauelekeza juu yetu, unatuokoa Mfalme kila wakati Baba, dhidi ya mauti yote, hata magonjwa ambayo yaweza kuishindikana ndani yetu Mfalme, unatuokoa nayo. Ebeneza, zidisha neema ya wokovu Baba, zidisha neema ya wokovu wakitenda Baba yaliyo ya ajabu katika maisha yetu. Inua wote Baba waliodhoofika katika mili zao, maradhi yote yakusanyike na nguvu zako. Kila ufalme wote unaowinda Baba maisha yetu, kila ngome zote kwa mifano yoyote inayowindana na Baba na maisha yetu, kila roho zote za kunasa Mfalme maisha wana wako, kila roho zote za kunasa Baba afya za wana wako, kila roho yote ya kunasa Yesu imani zao, roho yoyote inayokaa Baba ndani ya mili zao, kuanzia sasa ing'olewe Baba yangu. Achilia nguvu zako juu ya kila kiumbe, achilia nguvu zako juu ya kila mmoja, e Mfalme wetu, kila pando lolote lisilo la kwako Baba likiondolewa na kung'olewa, Ebeneza ni wewe uondoaye Baba yangu yote ambayo yawezekani. Hata nasi Mfalme wa majeshi tunasimama saa haya kung'oa kila madhabahu, kila roho zote Mfalme za mateso Baba, kila roho zote za kututawala, kila roho zote za kuleta laana, kila roho zote za kukosesha amani, kila roho zote za kukosesha ndoa, kila roho zote za kukosesha afya, kuanzia sasa Baba jidhihirishe Mungu, zing'olewe zote. Ewe Ebeneza, ng'oa kila roho, kila udhaifu wote hana ndani ya wapendwa wako. Kuanzia sasa inaamrisha na mbingu Baba itapike Yesu silaha zote za kila aina kugonga Baba kila ufalme, kila utawala, kila sultani, kila madhabahu, kila nguvu zing'olewe Yesu, zibomolewe kila kuta zote za kuzuia wana wako kubarikiwa, kila kuta za kuzuia wana wako kuendelea, kuanzia sasa zibomolewe, jinsi ambavyo kuta ya Yeriko ilibomolewa walipoizunguka hata mara saba. Nazunguka Baba kila kuta zote, nazunguka Baba kuta zote Mfalme ambazo zimeinuka kinyume cha maisha wana wako. Mara ya kwanza ninazizunguka kwa nguvu zako, mara ya pili nazunguka kwa nguvu zako, mara ya tatu nazunguka Yesu kwa nguvu zako, mara ya nne nazunguka Yesu kwa nguvu zako, mara ya tano nazunguka Baba kwa nguvu zako, mara ya sita inazunguka Baba kwa nguvu zako, mara ya saba inazunguka Yesu, na zote Baba ziporomoke, na zote Baba ziangushwe, kila kuta zote za umasikini, kuta zote za magonjwa, kuta zote za laana, kuta zote za mapepo ya kuwavizia wana wako usiku na mchana, zote Baba zimebomolewa na kuangushwa. Ebeneza, sifa na utukufu vikurudie wewe unapotenda Bwana na kuwaokoa, unapotenda Yesu na kuwaponya kila madhaifu yote, kuwaondolea Baba. Andika tuambia kwamba tunayaweza yote kupitia kwako Yesu, ututie nguvu. Simama mwenyewe, tutie nguvu Baba katikati mwetu Yesu, zipungue katikati mwetu Baba, ongezeka katikati mwetu, jidhihirishe katika imani hadi imani Baba. Wote wanaokuamini Ebeneza usiwaache, wanaokuamini Yesu usinyamaze, wanaokuamini usiwapungukie Baba. Mahitaji ya mioyo yao Yesu ukafanikishe. Yesu wangu, wajalie neema ya haja ya mioyo zao, wajalie neema ya kukombolewa, wajalie neema ya kubarikiwa, wajalie neema hata ya kazi, wajalie neema hata ya kuendelea na masomo yao, wajalie neema Ebeneza ya kuendelesha familia zao, wajalie neema, wapunguzie Bwana la mateso yaliyowatesa Baba, ukingongeza Bwana neema yako Mfalme kuwalinda Baba. Hakuna awezaye kulinda wana wako, wewe pekee Baba uwezaye kuwalinda. Ebeneza Mfalme.
Maandiko yanasema kwamba Baba shetani Baba ni kama simba ananguruma Baba kutafuta yeyote awezaye kummeza, lakini Baba yetu unaweza kutufunika na damu yako Baba. Tufunike Bwana, tufunike Yesu, ni damu yako twaitegemea, ni damu yako itukomboayo, ni damu yako inayotuokoa, ni damu yako inayotufunika, ni damu yako inayotuwezesha, ni damu yako iliyo nguvu zetu, ni damu yako iliyo silaha zetu. Bwana Yesu, tunyunyuzie Baba damu yako kila wakati, kutufunika kila wakati, kutuokoa na maovu yote na magonjwa yote na maradhi yote na mapepo yote ya kila aina, ya kuitumwa, ya kujituma yenyewe Baba, na kunasa maisha wapendwa wako. Damu yako iondoe yote, kila chembe chembe zote Mfalme ambazo za mbinguni Ebeneza ndani ya miili zetu zing'olewe Yesu, kila mbegu isiyo ya kwako Yesu ndani mwetu ing'olewe, kila nguvu zisizo za kwako Yesu zing'olewe, ni kwa damu yako Ebeneza. Ingie kwetu Baba, isutakaze, ni kwa damu yako. Ingia sasa ukatuoshe, ni damu yako Ebeneza yaweza kututenda wema, ni damu yako Yesu kwetu, ndiyo nguvu zetu, ni damu yako iliyo ngao yetu, ni damu yako iliyo ushuhuda kwetu, ni damu yako ituwezeshaye, inayotuvusha kila milima, inayotuvusha kila roho, inayotuvusha kila jambo. Ni damu yako twategemea, ni damu yako ni nguvu zetu, ni damu yako ya ishara kwetu Baba yetu twaitegemea. E Bwana Yesu, usipungue ndani mwetu Baba, damu ya dhamana iliyotununua Yesu kwa gharama ni ambayo Baba yangu twaitazamia hata masaa haya. Iokoe Baba familia zetu, iokoe Baba watoto wetu, iokoe Baba wazazi wetu, iokoe Yesu marafiki, iokoe Baba taifa letu, iokoe Baba miji yetu, iokoe Yesu makanisa yako, damu yako tufunike Baba, jaza Mfalme Bwana damu yako Baba ndani yetu Mfalme, usipungue. Ebeneza tenda kote Mfalme, Ebeneza jidhihirishe hata masaa haya katikati mwa wengi, onekana Baba katikati mwa wengi wanaokutajia. Wengi Baba yangu wanatamani watende jambo katika maisha yao, wengi Baba yangu wanatamani watende jema maishani mwao, wanakutazamia. Ebeneza usipungue kwa nyumba zao, usipungue kwa kazi zao, usipungue kwa mahitaji yao wanapokuhitaji. Ebeneza wewe jidhihirishe, ni kwa nguvu zako, sijaona Mungu mwingine kama wewe Baba. Unatenda yaliyo ya ajabu, Mfalme wa amani. Ebeneza unainua watu kutoka chini mavumbini. Ebeneza Yesu wangu, masaa haya Mfalme na kuazimisha ndani ya kila mmoja. Ebeneza wote wakibatizwa kwa moto wako na Roho Mtakatifu, awezaye Yesu kufungua Bwana kila milango yote iliyofungana, awezaye Yesu kutegua kila mitego ambayo hatuwezi tukaiona kwa macho yetu, awezaye kuziba kila mashimo tuliyochimbiwa, awezaye kubomoa kila majeneza yaliyowekwa mbele zetu ni kwa ajili ya kutumeza, awezaye kuzima kila mageneza yote Baba, kila mashimo yote Bwana ya makaburi yaliyowekwa mbele yetu kutumeza Baba, kila mauti yote ikipata kung'olewa. Maandiko yaniambia kwa jinsi hii Baba, ukaupenda ulimwengu ukamtoa mwana wa Yesu Kristo, kwamba acha atupe uzima wa milele, yeyote mwaminie asipate kupotea. Ebeneza, kuna mambo ambayo yamefanyika kinyume chetu na wakuu wa anga wanaoelewa siri za kunasa nafsi zetu, siri za kunasa nyota zetu, lakini Ebeneza Baba yetu, twajikabidhi kwako ewe Mfalme, ukapate kutuokoa na kila utendakazi wote wa kuzimu, mipango yote ya wakuu wa kuzimu, mipango yote ya wakuu wa devil worshiper. Najua kuna mambo wanayoyatenda Baba, hata katika serikali yetu Baba, hata katika nchi yetu Ebeneza. Lakini Mfalme, tunakumali hapa, tunakuabudu Ebeneza, kwamba ukapate kutufunika na kila ajenda zote za kuzimu.
Mipango yote iwezaye kupangwa kinyume chetu Baba, kila roho zote za kuinuliwa mfalme kututesa, roho za kuinua Baba kufanya kwamba tuteseka, tuwainamie Baba. Hizo nguvu zote mfalme unaelewa, hizo siri zote mfalme unaelewa, lakini Baba twasema kwamba Baba hatutainamia ile miungu Yesu, hatutainamia zile mipango zao, lakini tutainamia Mungu wa majeshi ambaye tupiganie kila vita. Ebeneza, kuanzia sasa kila kamati zote ambazo zilitengenezwa na wachanja Baba wanaojidai kwa nguvu zao kupingana na kazi yetu, leo hii wapendwa wako Baba wamenyenyekea mfalme, hata mbele ya watesi wao wameinama Jehova, mbele ya watesi wao. Kisa na maana Baba hawana utajiri, kisa na maana Baba hawana fedha, wakasahau kwamba ni wewe upeanaye fedha. Lakini leo hii Baba tunagundua siri hii. Ebeneza, twasimama na kusema kwamba hatutainamia tena hiyo miungu yao, hatutainamia tena mipango yao, hatutainamia tena wanadamu, bali tutakuinamia ewe Mungu wa Israeli, Mungu wa majeshi, utupigania, utuokoaye ni wewe. Ebeneza, simama jinsi ambavyo Baba ukawaokoa Baba akina Shadraka, Meshaki na Abednego kutoka kwenye moto Baba, wakasema kwamba hata kama tutakufa hatutainamia Baba kiumbe ale mchongo huu, lakini tutainamia Mungu wetu pekee. Maandiko yanatuambia kwamba tukakuabudu wewe pekee yako Ebeneza. Kuanzia sasa kila ufalme wote, kila usultani wote ulioinuliwa Baba na kuabudiwa na wanadamu Baba, Ebeneza, kukosa hata nguvu Yesu, kwa kukosa hata ufahamu, kuanzia sasa tunakanusha. Ewe Mungu wa majeshi, haribu kila ngome, haribu kila usultani unaotutesa, ulionyang'anya Baba nafasi yako, watu wakakosa Baba hata kukuabudu, wakaabudu Baba kila ngome ambazo zilitengenezwa kisiri Baba, zikafanywa Baba kuwa kama Mungu wao. Ebeneza, kuanzia sasa umesema kwamba wewe haulinganishwi na yeyote, ukasema kwamba Baba haugawani utukufu wako hata na yeyote. Bwana wangu, e Mungu, simama, jitetee mwenyewe, kila mipango yote isambaratishwe, kila ngome zote isambaratishwe, kila miungu yote isambaratishwe. Ewe Ebeneza, na kuzazimisha ndani ya maisha yetu, tutawale Shama, tutawale Baba. Simama mwenyewe, ni kwa nguvu zako, simama mwenyewe, ni kwa neema yako. Ana wako Baba wanaangamia leo hii kwa kukosa maarifa. Ninachoomba ni kwamba zidisha maarifa ndani ya akili zetu, zidisha maarifa, tufunulie siri ambazo Baba zimefichika na wakuu wa anga, zimefichwa na kuzimu, zimefichwa na devil worshippers, zimefichwa na wachawi na waganga, wametesa Baba maisha yetu. Lakini Baba yetu tunasimama Bwana na kulitajia jina lako mfalme wetu uliye hai. Baba, simama, tupiganie kila maroho, kila matambiko yaliyofanyika kwa familia zetu, matambiko yaliyofanyika kwenye ukoo zetu. Ebeneza, iharibiwe. Kuna mizimu inayoinuliwa na wataalamu wanaoelewa Baba siri za miji, wanaoelewa siri za ukoo, wanatoa makafara na kuinua maroho za kututesa. Ebeneza, wewe tunasimamisha Bwana nguvu zako Baba na ngome yako. Ebeneza, tuokolewe kutoka Baba na kila magano yote yaliyofanyika Baba. Tumeinama Baba yangu pasipo kuelewa, tumaabudu sanamu pasipo kuelewa, tumaabudu shetani pasipo kuelewa. Lakini Baba yangu unatia ufahamu hata ndani mwetu. Andika niambia kwamba tukutii wewe na tukemee shetani, naye atapata Baba kuondolewa, atapata Baba kutoroka. Tunakutii Baba na andiko lako nalosema kwamba tukuabudu wewe pekee yako Baba, nalosema Bwana usiwe na Mungu mwingine zaidi ya wewe Yesu. Lakini Ebeneza, tumeiwalili mfalme wetu, tunatubu dhambi, tunajikatanisha na kila madhabahu, tunajikatanisha na kila magano, tunajikatanisha na kila utawala, tunajikatanisha na kila usultani, tunajikatanisha na kila nguvu ambazo Baba zilikuwa mfalme zimetufanya Baba kuwa vipofu ambao tuoni kuna tunakoenda. Ebeneza, leo hii tumetambua hili na tunasema kwamba tuokolewe na wewe Ebeneza.
Tuongoze tena mfalme katika njia iliyo sahihi Baba. Tengeneza njia mahali palipoharibiwa mfalme, kuliko kuwa na milima yetu iliyotuzuia kuona mbele mfalme, sawazishwe ni kwa nguvu zako Ebeneza. Kila miungu ikiteketezwa ni kwa nguvu zako Ebeneza. Shetani akishindwa ni kwa nguvu zako. Kila madhabahu ikishindwa ni kwa nguvu zako. Wachawi na waganga wakishindwa kwa nguvu zako. Wote wanaojihusisha katika ushirikina wa kiroho wanaposhindwa ni kwa nguvu zako. Na Baba ukichukua usukani Baba kutuelekeza katika Sayuni mpya, tunaingia katika Yerusalemu mpya. Baada yetu tukae na wewe Yesu katika mlima mtakatifu. Ebeneza, tuhamishwe kutoka kule Babeli, tuhamishwe Yesu kutoka kule kwenye ukoloni, tunahamishwa Baba, ni ndani ya Roho wako. Tunahamishwa Bwana kutoka kila madhabahu yote iliyotutawala Ebeneza, tuhamishwe na wewe. Hamisha wanao wako kutoka Babeli, wahamishe Shama kutoka ufungwani. Wengine baba yangu walisalia Misri katika roho zao, wahamishe Yesu. Wameabudu Baba sanamu vya kutosha, wameabudu Baba fedha vya kutosha, wameabudu wanadamu hata vya kutosha. Baba unasema kwamba hautaruhusu hata mmoja hako walio kwako. Bwana Yesu anasema kwamba hautaruhusu hata mmoja uliopewa na Mungu wetu asiponyoke mikononi mwako. Ebeneza, wote wakombolewe, waokolewe wote. Watumishi wako mfalme, naombea masaa haya Ebeneza, changamoto zote anazopitia mfalme katika huduma hii Bwana, sasa fanya mfalme hata wainamie Bwana viumbe vingine zaidi kando na wewe Baba. Ninaomba Yesu wape nguvu mfalme, waelekeze Ebeneza kila mitego yote ambayo inaweza kusimama mbele zao Yesu, utata wote, kila hukumu ambao Ibilisi anaweza weka mbele zao mfalme, kwamba ifuye chanzo na kikwazo cha wao kupotea njia na kuelekea Bwana katika Baba madhabahu mengine. Ebeneza, vyote ving'olewe ni kwa nguvu zako Ebeneza, wale kwa kuwatetee mfalme Yesu, simama upande wetu Bwana, kupiganie Baba yetu. Wewe ni Jehova Nisi Baba, bendera ya wokovu wetu, upiganie vita vyote ambavyo hatuwezi mfalme kuviona. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya ukombozi. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya kuruhusu malaika kusimama mbele yetu kutuokoa. Ebeneza, namtazama Mikaeli Baba amesimama mfalme upande wetu Baba, kutupigania Bwana, kutuokoa katika kila mateso. Ebeneza, tunaokolewa mfalme wa Bwana Baba, damu yako Yesu ikitufunika mfalme Bwana, tupatapo amani kwako Ebeneza, e mfalme wetu, nasi roho zetu mfalme za kutukuza, sababu Bwana wetu umetuokoa mfalme, umetuongoza Yesu wangu, umetutoa mautini Ebeneza, umetuokoa na mwovu shetani, mitego yake imeng'olewa, kila viumbe vyote ambavyo Bwana vilikuwa Yesu vikishujudiwa Bwana vimeteketezwa na kuharibiwa na nguvu zako mfalme. Naye Bwana umebakia kuwa ni wewe siku zote, bakia ni wewe Ebeneza. Wewe ni wa kwanza katika maisha yetu, wewe ndio Alfa na Omega. Baba simama Bwana, mwanzo wote na mwisho utaelewa Baba, palipo popote tegwa mitego Bwana, tunapoendelea na maisha haya, tunapoendelea na huduma hii Ebeneza, naomba mfalme tangulia mbele, uondoe Yesu, sawazisha mfalme milima yote, mateso yote mfalme tuondolee, laana zote mfalme tuondolewe. Yesu tupe nguvu na neema tukakuabudu siku zote Ebeneza. Sifa na utukufu ni vya kwako Bwana wetu. Baba tukuka mfalme, inuliwa, sijaona mwingine kama wewe. Asante Bwana Yesu ni kwa ajili ya maisha yangu. Asante Baba ni kwa ajili ya maisha wote. Asante ni kwa ajili ya baraka zako juu yangu. Baba umenibariki mfalme, na mimi Bwana wangu wapendezwa nawe. Yesu, nashuhudia makuu yako mfalme kwa ujasiri. Nisema kama kila baba yangu umenitendea mfalme, na wengi Yesu umewatendea mfalme, wanaposema ni asante, na sifa hizi zote Bwana zikusanyike kila sehemu duniani. Ebeneza, zote rejee kwako, na Baba wewe uzidishe neema kwa wote wanaokutafuta, wote wanaokuomba Bwana, wote wanaojimani kwa ajili yako Baba, zidisha neema juu yao Ebeneza, na wote ambao hawafahamu lolote Bwana Ebeneza, afungue masikio na macho yao Ebeneza, akapate kuona Bwana manufaa yako, wakaone nguvu zako mfalme. Tembelea mawazo yao mfalme, tia Bwana mawazo yako ndani mwao Ebeneza, wageuke mfalme akutazamie wewe Ebeneza. Ni wewe mwenye nguvu zote, ngome zote mfalme zimelemewa na nguvu zako Ebeneza. Umetawala mfalme duniani na mbinguni kote umetawala. Umeachilia Baba malaika wako watakatifu wameshuka kwetu kutokea ulinzi Baba Ebeneza. Tena mfalme, shetani atatunyakua wala kutuelekeza katika upotevu, lakini Baba malaika wako mfalme atatupigania Bwana. Ni kwa amri ambayo umewapa Yesu, ni kwa amri ambayo umeruhusu mfalme kwamba waje tutendee kazi. Nashukuru mbingu Bwana ni kwa ajili ya uponyaji, nashukuru mbingu ni kwa ajili ya ulinzi, nashukuru mbingu ni kwa ajili ya kuwa pamoja nasi siku zote Baba tunapolemewa, maana sisi hatujui jambo lolote, hatujui lolote Baba.
Nakumbuka wakati ambapo Baba Elisha alikutana mfalme na jeshi kubwa mbele zake, mfalme akawa na mtumishi wake akaogopa, akamwambia kwamba usiogope, hao nawaona wale wa jeshi la malaika lililo juu upande wetu ni kubwa zaidi ya hilo lililo hili. Leo hii mfalme aweza kutuokoa. Na mimi kwamba Bwana, hata kama wachawi walikuwa wamesimama, hata baba waganga walikuwa wamesimama, lakini jeshi la mbinguni limeshuka kutuokoa. Baba, leo hii tumeokolewa, tumekombolewa, limetuokoa na uharibifu, limetuokoa na mauti, limetuokoa na magonjwa, limetuokoa na kila ila yote ambayo ilikuwa imepangwa kinyume chetu. Asante Mungu wetu, kwa kuwa Bwana umetupenda na kutupenda siku zote, na utaweza kutupenda Baba yetu. Baba, usipungue kwetu bali ongezeka, kutufichulia siri zote ambazo mfalme hatukuwa tunazielewa. Ebeneza, wewe zidisha neema yako Baba kwa wote mfalme, wafunike wote Bwana, wale wadhaifu Bwana wape nguvu, wale wagonjwa wote wapone. Ebeneza, wote wanaolia machozi wafutwe, wanaotamani Bwana wape kazi wape, wanaotamani Baba wape watoto wape mfalme, wanaotamani ndoa Yesu mfalme wafungulie. Neema yako mfalme wote wafikie, kila mmoja na haja ya moyo wake. Ebeneza, na kusihi Bwana, jinsi ambavyo kanifanya kwa mtumishi wako Baba, kama unasema kwamba lolote ambalo nitakuomba mfalme atakulitenda. Baba, nimeombea wote haja zao kapata kuzitimiza. Yeyote anayehitaji lolote kile Baba kutoka kwako mfalme, ni kwa nia nzuri Baba, mpe Bwana wangu, mfalme akutukuze wewe. Ebeneza, tufunike wote, tulinde Bwana. Mfalme, siku zote tuwe katika umoja wa kiroho. Ebeneza, kutufunika Baba, kutuwezesha na kazi yako mfalme, ukisukuma mioyo yetu Baba kuifanya na kuitenda. Ebeneza, sifa na utukufu ni vyako. Ni kwako Bwana wetu nimeomba, nimeamini kwamba sote tumepona, tumefunguliwa, tumekombolewa na tumefanyika wapya na tumefufuliwa ndani mwako. Kaa nasi katika mkono wa kuume wa Baba. Ebeneza, tawala nasi mfalme. Tunapotawala mfalme chini ya jua, na ukatawale mbinguni Baba. Ndani mwetu mfalme Baba ukatawale. Ebeneza, tuongoze, tusaidie, tupe neema mfalme, na nguvu zako mfalme ziongezeke, na Baba ishara zako, shuhuda zako na matendo yako ya ajabu yazidi kutanda. Baba, vipofu Bwana wakiona, viziwi wakisikia Bwana, walio walemavu mfalme wakipokea neema Bwana kutembea. Ebeneza, hata kunyosha viungo vyao vikinyoka. Ebeneza Baba, kupitia mikono hii ishara nyingi zifanyike Bwana, wengi wakombolewa mfalme, mapepo kwa wana wako Yesu ing'olewe, maroho za uchawi zivunjwe Ebeneza, na wengi mfalme wapone kupitia sauti yangu Yesu. Ifanyike Bwana manukato kwa wengine kwako Baba Yesu, ifanyike na silaha Bwana kung'oa kila roho yote, chochote nitakachokiamrisha ni kwa nguvu zako na kwa jina lako Baba, ukazidi kutenda mfalme sawa sawa na mapenzi yako Ebeneza, sawa sawa na tamko la mtumishi wako Baba. Nimeomba mfalme, nao tenda, sifa zote ni zako Ebeneza, dhihirika katikati mwetu. Pokea sifa na utukufu Baba, sababu Bwana umetenda. Baba umeinuliwa, Baba wangu umehimidiwa siku zote. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa Mungu, pasipo yeyote mfalme kulinganishwa na wewe, pasipo yeyote Bwana kudhihirika kama wewe unavyojidhihirisha wewe. Ni kwa nguvu zako na uwezo wako wa ajabu. Tenda mfalme, utukuzwe, uhimidiwe, usifiwe. Baba yangu inuliwe, na ishara zako mfalme ziongezeke ndani mwangu, ziongezeke ndani mwangu maradufu zina zaidi, wengi wakombolewa ndio wapone, ni kwa neema yako na nguvu zako. Bwana wangu, tukuka na moyo wangu kutokana na imani hii. Mfalme, jidhihirishe kwa nguvu zako. Yote mfalme naachilia ndani mwako. Ebeneza, tenda mapenzi yako, yasiwe ya kwangu Ebeneza, bali Baba wewe tenda na utukufu wote ukurejee. Ebeneza, wengi wakusifu, wengi wasema kama Baba umewatendea, wengi wasema kama Baba umewaokoa, umewatoa mbali. Baba umeokoa wengi tangu enzi na enzi, na Baba ungali katika Bwana kazi ya kuokoa, ungali katika kazi ya kuponya, ungali katika kazi ya kurejesha, katika kazi ya kutupigania. Ebeneza, hautachoka hata kutupigania na hutachoka Bwana, sababu Bwana sitakutegemea mfalme. Na Baba wewe ni wewe ulituumba mfalme, sema kwamba tutuweka Bwana hai na kutuhifadhi. Bwana wetu umehifadhiwa na wewe siku zote. Asante kwa chakula Baba, asante kwa mavazi, asante kwa amani, asante kwa vyote.